Kuwa katika nyumba ya Mungu siku ya leo, ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya kufungua mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kubarikiwa, na pia na wewe najua unasikia kubarikiwa. Kuja katika nyumba ya Bwana si kawaida, inagharimu mkono wa Mungu. Ndio maana unang'ang'ana kuja kanisani, lakini haufiki ile saa inayokubalika. Unapojaribu kuinuka, kunatokea sababu ya kitu fulani unafanya. Unapotaka tena, ukimaliza hiyo sababu ingine inatokea. Hiyo sio mapenzi ya Mungu, hiyo ni mapenzi ya adui kukuchelewesha. Roho wa Mungu akaniambia ya kwamba kama mtu anakuja hapa kwa sababu ya muujiza, sitamwombea huo muujiza. Nitajua kwanza shida yake ni nini, alafu Jumapili ijao aje ndio tuje tuombe, kwa sababu hata mimi sitaki kuhatarisha maisha yangu, na siko hapa kwa ajili ya kuombea watu miujiza. Niko hapa watu waweze kuwa na misingi imara, misingi bora ya kusimama. Wewe ukiwa una kitu unataka kufanya, uwe na mwelekeo wa kutosha, uwe na misuli ya kutosha ya kiroho, uwe na misuli katika mawazo ya ufalme wa Mungu, ambapo kuwe na nguvu za kiungu zitakacho kuunganisha wewe na Mungu, kwa sababu Mungu ndio mwanzo na mwisho, anaitwa Alpha and Omega. Maana yake hakuna aliyeumba Mungu na hakuna anayejua Mungu alianzia wapi na hakuna anayejua mwisho wa Mungu ni wapi, kwa maana Mungu hakuumbwa na kiumbe chochote. Ndiyo maana anaitwa Alpha and Omega. Na wewe ukiwa hapo katikati, unavaa kuwa unaongozwa na kanuni za Mungu. Haufai kutishiwa na kitu chochote katika maisha. Kwa nini? Ambaye ana mwanzo na mwisho, wewe unamwabudu huyo. Ambaye ana mwanzo na mwisho, huyo ndiyo tegemeo yako. Hauabudu kiumbe ambacho kiliumbwa na yeye. Wewe unamwabudu aliyeziumba vyote, ambavyo kabla viumbe kuwa yeye alikuwa anaishi. Huyo ndio Mungu tunamhubiri hapa. Forget about miracles. Miracles, hata majini wanafanya miracles, hata wachawi wanafanya miracles, hata waganga wanafanya miracles. Freemasons ndio wanaongoza kwa miracles. Watu wa Illuminati ndio wanaongoza kwa miracles. Kwa hivyo sio miujiza itakuza kanisa, sio miujiza itakuza wokovu wako, sio miujiza itafanya biashara yako inawiri. Chenye kitafanya biashara yako inawiri ni kile kiko ndani, the spiritual blessing. Hizo ndio zitafanya unawiri na ndizo zitafanya uwe na afya nzuri. Usione mtu anaendesha gari ya kifahari ukafurahi, haujui alianzia wapi akapata hiyo gari. Usione mtu anaishi nyumba ya kifahari iko na swimming pool, ukiingia ndani unasikia ni kama umeingia paradise. Usifurahie kuona jambo kama hilo. Kwanza jiulize, kufika hapo amefika, alianzia wapi? Maana Biblia inasema ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa hivyo chochote kizuri unachokiona, matendo mazuri unayoyatenda, chochote unachokiona kwako ni sawa, fikiria mara mbili, think twice. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokiona kwako mbele ya macho yako nakiona ni sawa, awe ni mchumba, iwe ni kitu gani, ni biashara, unaona biashara mbele yako ya kunawiri, think twice. Maana katika wingi wa uzuri wa kitu 85% kuna unajisi, lakini ukiona kitu ambacho Kuna kung'ang'ana. Katika kung'ang'ana kwako ni mtihani unapitishwa, na kupita mtihani huo unaongezewa cheo. Maana hakuna kitu kizuri huja rahisi. Kwa mfano mzuri, wale waliozaa wako na watoto, kuna pain ambayo mzazi hupitia, kuna muda na kipindi ambacho ni kigumu mzazi hupitia, na kipindi hicho ndio kinafanya kuwa na ile bond, uhusiano, ushirika wa nguvu na mzuri ambao hauwezi ukafanya mtoto akamsahau mama yake ama kuitana mama. Haitanangi baba, anaitana mama, kwa sababu kuna uchungu, kuna gharama huyu mwanamke amelipa ili huyu mtoto akapatikane. Hivyo hivyo katika kazi ya Mungu, hivyo hivyo katika maisha ya Mungu, lazima ulipe gharama. Hauwezi utake utajirike na uishi maisha ya raha na utaki kulipa gharama. Hao matajiri wanakuwa wanaishi maisha mazuri ambao wewe ukiyaona hivi ni maisha ya kifahari. Ukipita hivi wanaona wewe ni takataka. Hao kuna gharama wamelipa, hata pengine wengine wametoa kafara wazazi wao, ama wametoa kafara watoto wao, wamelipa gharama. Kwa nini na wewe usilipe gharama? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome maandiko hapa, twende tukiongozwa na maandiko, maana wengi wanaofanya miujiza hawataki kuongozwa na maandiko, wanaingia moja kwa moja. Unasikia nakwambia wewe una ndugu yako mmoja ambaye mpaka sasa akipata kazi hakai, ama mpaka sasa akioa bibi anaenda. Hivyo ndio injili wanahubiri sasa. Anaenda hapo, akitoka hapo anakwambia wewe ulipata mimba ikatoka. Ni kweli si kweli? So anatumia ile injili iliyotumika na nyoka wakati wa shamba la Edeni. Manake nyoka ambaye ni joka wa zamani, ambaye ni Ibilisi, alipokuja pale alimuuliza Hawa, ni kweli Mungu alisema ukila hili tunda utajua mema na mabaya? Kwa hivyo anakuja anakwambia ni kweli wewe haukushika mimba na ikatoka. So ana manipulate your mind, anacheza na akili yako, alafu unasema yes prophet, yes man of God, prophesy, yes man of God, say it, say it loud. To hell, to hell, false prophet. Ukichochewa naona mchochea, ukichochewa naona mchochea, na kazi yake ni hiyo, ni kukwambia, lakini hana solution. He has no solution for that problem. Kwa hivyo kazi yake ni is just to lecture. Kwa nyumba ya Mungu hakuna kulecture. Kwa nyumba ya Mungu waambie kinachowakula na umwambie Mungu akitoe, ndio watoto wakue. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna injili ya miujiza, every time our watoto tu, the church members, they are always babies. They never grow. You will never at any given day to get a mature believer in that church. Every time they come on the Sunday, they are there to be prayed for. Even they don't know how to pray. I thank God for my brother Joseph, because every time I stand here, I always say, when you pray, you are speaking to your God. You are not speaking to me. You are not speaking to him. You are not speaking to your neighbor. You are communicating to your God. So better learn how to pray, my brother, my sister. That is the only way you will deliver yourself out of that horror situation you are. It is not about prayer of your pastor. It's not about your giving. It's not about how you praise him. It's about how you pray and your close relationship with God. So you better know from today how to pray.
If you never knew how to pray the year 2024, 25 this year, with the new beginnings, ask God to give you a new revelation. Ask God to open your spiritual ears and your spiritual eyes and your mind so that you can expand your territories using that weapon of prayer. Hakuna mahali ambapo mshirika ataendelea kama hajui kuomba. I tell you, and you better hear it from the horse's mouth. Today you can call me a horse. There is no way you will grow. There is no way. If you are just a Sunday church goer, there is no way you will grow spiritually. Because that is a routine of a religion. A religion have a specific calendar and a program to follow. So they don't follow the programs of Holy Spirit. Yesu alipokuwa akipaa juu mbinguni, hakuwaambia wanafunzi, "Chukua hii kitabu na waachia." Hakuwaambia hivyo. "Tumieni hii kitabu kwa kufundisha mafundisho ya ubatizo." Sorry my brother, ni vitabu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwaambia na waachia hii kitabu, wakati mnataka kubatiza watu, mafundisho nimeandika hapo ndani. Hakuwaambia hivyo. He did not tell them that way. Yes. Hakuwaambia when you want to sing or to praise, all songs are in this book. So don't dare get out of that book. Follow it. He did not tell them this is the constitution of all songs under the sun. He did not tell them these are all prayers of Catechism or Baptist. He did not tell them that. He took the word in him because he was the word and he is the word. So akasema hapo because he was existing before he was born. That's why many people and the so-called bishops and the pastors and the prophets, they are so much attached by the things of this world. And when you tell them that Christmas does not exist, and if it exists, it is existing in the other world, they don't believe on that. You find them on that 25th, wanaambia watu kila mtu aje na bahasha. Thank God for this bahasha imewekwa hapa. Aje na bahasha. Ni siku ya manemane, ufumba na dhahabu. Tumletee mtoto. Nani alikwambia huyo mtoto alikuwa anataka dhahabu na ufumba na manemane? Also, he is not going to accept the gift of a sinner. That is the secret. Unaletewa sadaka na mchawi, utachukua hiyo sadaka? Na wewe imani yako si ya kula na mchawi. That's why the world church has welcomed the world now to dominate in the church. So dunia imekuja kanisani sasa, na kanisa inajaribu kumingle na dunia sasa. They want to do things wa balance so that to accommodate people who are good tithers, people who are good givers. They accommodate them with the words of soothsaying so that they may not think of getting out of the church, kwa sababu wakitoka kanisani hiyo kanisa itafilisika. So nikihubiri injili ya kweli nikuguse, utakimbia. Kwa nini? Kwa sababu nimekuambia ukweli. Kwani unafikiria mbegu ya corruption hii, roho ya corruption inaendelea ni nini? Kwa sababu ni kitu iko kwa mizizi, na mizizi hiyo ni ya kichawi. Corruption, hakuna mahali watu hufundishwa corruption, na kama iko mahali hufundishwa corruption, niambie ni kwa nini mtoto wako Anapotaka kwenda shule anakataa mpaka umnunulie viazi ama uweke 20 kwa mfuko ndio aende shule. Inaanza sasa kwa mtoto, lakini utakuta ilianza kwa baba, imeshuka ikaja kwa mama, imeingia kwa mtoto na inaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mna Biblia fungueni Exodus chapter 23. Nataka tusome. Mwenye ana Biblia anaweza soma kwa sauti kubwa, asimame asome. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nihubiri mahali ambapo hakuna maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome Exodus ni Kutoka, si ndio? Yeah. Nataka nisome kuanzia mstari wa 25. Kama hujapata wacha mimi nikusomee. Nimepapata. Maandiko yanasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuhafya kuharibu mimba, wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. 27. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia. Nani nitawafanya au adui zako wote wakuonyeshe mgongo. Ni mgongo ama ni maungo? Maungo yao. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 28. Nami nitapeleka mavu mbele yako watakaofukuza Muhivi na Mkanaani na Muhiti watoke mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kanuni moja ambayo inaongelelewa, nanyi mtamtumikia Bwana. Kanuni ya kwanza, mtamtumikia Bwana. Mtamtumikiaje huyu Mungu? Lazima uwe karibu naye, lazima uwe umeokoka. Ukimtumikia Mungu na hujaokoka, unamtumikia Mungu usiyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kuwa na urafiki na mtu usiyemjua. Hata kila wakati tunaambiwa beware of strangers, beware of the people you don't know or you meet them at the first time. You must be conscious and careful to interact with them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kanuni ya kwanza katika maandiko hayo, Exodus 23 verse 25, first stanza inasema nanyi mtamtumikia Mungu, naye atakibariki chakula chako na atabariki maji. Mungu anajua katika wingi wa ulaji, katika wingi wa vitu vya kuburudisha mwili wako kuna madhara mengi, kwa sababu hata shida nyingi unaona watu wanapitia zilikuja kupitia chakula. Wengi walilishwa vitu kwa ndoto. Unaona unakula pilau, unaona unakula manyama, unaona unakata keki na mtu usiyemjua, kumbe ni harusi inafanyika baharini, lakini umenaswa na harusi hiyo, ile yako inavunjika, maana ushafungishwa harusi ya baharini. Kwa hivyo unalishwa keki na hiyo keki umeikata mwenyewe.
Unamlisha mtu ambaye amevishwa sura ya mchumba wako ambao mungeoana na mnalishana ile keki vizuri. Kumbe huyo mchumba aliyewekwa sura, yani ni mnyama amewekwa sura ya mchumba wako. Mmelishana keki katika ulimwengu wa roho, katika ndoto, manake life is spiritual. Then kutoka hapo unashindwa, mbona nikichumbiwa uchumba unaharibika? Mbona kila nikianza nikifikia sasa ni kumalizana na wazazi, mambo yanabadilika. Kumbe mlikata keki katika dunia ya kiroho na harusi ikaishia huko. Kwa hivyo kuna harusi ilitengenezwa huko baharini, na harusi hii ya damu na nyama haina kazi kupitia chakula. So Mungu anajua katika wingi wa kula na kunywa watu wengi wako katika vifungo. Mungu amenipa ujumbe akaniambia kwamba nitafute ibada ya kufunga na kuomba ya mwezi mzima na tuje tuvunje. Hata kama hiyo siku ni kutafuta red ribbon ama kutafuta kijiti fulani uje nacho, tutakuja tuvunje, na hiyo tutakuwa tunavunja laana za kitovu. Mateso mengi watu wanapitia leo, si ugonjwa wa sukari, si ugonjwa wa presha, sio watu kuolewa wakirudi kwao, ni kwa sababu ya laana za kitovu. Kitovu kinachangia pakubwa. Umaskini mwingi ambao unaona watu wanateseka, wanaombewa mpaka amemaliza pesa zake, kwa sababu maombi yake mpaka alipe, amefilisishwa na maombi, badala hatajirishwe na maombi. Ni kwa sababu kuna kitovu kinataka kukatwa na kinakatwa kiroho. Kwa nini mtoto akizaliwa huhesabiwa distance fulani na huku fulani, anaambiwa pima hivyo, pima hivyo, kata, kinakatwa. Lakini katika ulimwengu wa rohoni hakijakatwa. Ndio maana tunateseka vile tunateseka. Kuna mtu anapata kitu. Kwa hivyo hali unaoishi, don't be comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali unaoishi usitosheke. Tosheka siku ile utaona tarumbeta, utasikia tarumbeta ikilia, na kwamba umuone Yesu anashuka mawinguni. Mimi ninasema afadhali nibaki na washirika wawili kwa hii kanisa, lakini wawe wanangoja Yesu na maisha yao yawe karibu na Mungu sambamba hivi. Yaani ukitembea, ukipita kwa ile njia, mchawi akikutana na wewe akupishe, badala wewe umuogope. Maana roho ambayo inatumika kutumaliza ni roho ya woga, na woga unakaribishangwa na macho. We imagine vipofu wengi wanaishi maisha mazuri, hawana shida, vipofu, na wako na a lot of advantages, kwa sababu hata akiona mtu amekatwa, kinaitwa ni kisu, ile ya nguo inakatwa mpaka inatoka hapa kwenda chini, inaitwaje? Ni kisu hiyo. Wanawake mnajua hizo design zinaitwaje? Ni sliti hiyo. Ile nguo inakatwa hapa mpaka kuanzia hapo unaona rangi ya mguu imechange. Wajua hii rangi iko hapa si sawa na hii. So kipofu hiyo hataona. Kwa hivyo hata zini kwa sababu hakuona. Wewe ambao unaona na macho umezini mara ngapi? Maana Biblia inasema wacha hata hicho kitendo, kutamani tu ushazini. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi wakija kanisani tuwafukuze. Wakija kanisani tuwapokee tena vizuri sana, na tuwahubirie neno iwabadilishe. Hata kama alikuja na amekuja na mwenzake same sex, wakaribishe, tuwahubirie neno iwabadilishe, kwa sababu ni jini liko ndani, si wao. Hauwezi kuua mchawi, uwa kile kiko ndani yake. Hauwezi kufukuza lesbian kanisani, homosexual, hauwezi. Utafukuza hilo jini litoke, kile cha Mungu kibaki. Maana kila kiumbe ni cha Mungu. So huna haki wewe mchungaji.
Haende. Kabla umfukuze wewe mwenyewe, jichunguze maisha yako, kwa sababu ikiwa unaona mwenye dhambi, hiyo dhambi iko ndani yako. Lazima ile boriti iko ndani ya kichwa yako uitoe kabla hujaona kibaya kilicho ndani ya kichwa yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima uweze kuelewa haya maandiko na umuelewe Mungu, maana Mungu tayari anakuelewa. Usisikie injili ya kusema ati Mungu hakuelewi. Hawezi akakuumba na akakupulizia pumzi na akupatie viungo vya kutosha na awe hakuelewi. Wewe ndio umuelewi Mungu. Anza kumwelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka njia zako zifunguke, anza kumwelewa Mungu, anza kumtumikia Mungu, na atabariki mali, atabariki mkate, atabariki chakula chako, atabariki afya yako, atabariki kila kitu unachofanya, lakini uwe karibu na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie afungue mlango akuje huko, afungue mlango aje huko, mahali akae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu Mungu ni Mungu wa maajabu. Haleluya. Kwa hivyo ukimtumikia yeye atahakikisha maji na mkate atabariki, chakula chako chochote utakachokula atakibariki. Kwa nini? Yeye si Mungu wa upendeleo. Ni wewe utakapoamua Mungu akupendelee, akutimizia haja zako, ama aende kwa mwingine, kwa sababu yeye anaangalia moyo wako, haangalii nani anaishi vipi, alifika pale alipo vipi, anaangalia moyo wako na uhusiano wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuwa umeombewa, usivunjike moyo. Hata kama umeombewa mara 100, kuna kitu ambacho haujawahi funuliwa, na ukifunuliwa hiyo shida inaisha. John 8:32 inasema ukiujua ukweli, ule ukweli utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kama wale waliomjua Yesu na wakamtambua na wakampokea huyu Yesu, wako na ukweli ambao sio ukweli wa kawaida. Na huo ukweli ambao sio wa kawaida ni ule aliyowaambia wanafunzi 12 disciples, nendeni katika chumba cha juu Yerusalemu. Sijui ni mara ngapi wewe Roho wa Mungu amekuongelesha akakwambia nenda chumba cha juu, anza kuomba ili vitu vianze kufunguka. Wanafunzi walipoenda pale wakaanza kuomba, Roho wa Mungu akawashukia. Ninaomba Mungu huyo Roho akawashukia, maana akiwashukia hamutaingia kwa vitabu vya nyimbo. Akiwashukia wimbo utakuja automatic. Akiwashukia kutoa hamtang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Maana shida hii imeleta umaskini kwa kanisa na ndio imefanya watu wengi wamegeukia mambo ya Illuminati, ni kwa sababu ya pesa, sababu ya pesa. Hivi leo watu wengi wako katika Illuminati kwa sababu wanataka pesa. Mimi si napenda kusema hiyo wakati mwingine, wakati naongelelea pesa. Mwaka jana waliponipigia simu, niliwaambia napenda Yesu wangu. Walinipigia na wakaniambia nikitaka kuona ofisi yao iko Ambalal House hapa Mombasa. Wakaniambia tuko tayari tukupatie kile unataka. Na ni wakati nilikuwa sasa nakaribia kuja kufungua hii kanisa. So walijua nitahitaji pesa kwa sababu ya hii land. Walijua tutahitaji viti, tutahitaji sound. Wakaniambia tutakufanyia kila kitu unataka, lakini uje utujoin na uendelee tu kuhubiri. Na mimi nikawaambia wale mko nao wakiwashinda, namba yangu mko nayo, nipatieni niwahubirie habari za Yesu.
Hivyo kati ya mali na Yesu uchague. Nilipowaambia hivyo, walikata simu mara moja, wakajua huyu si yule ananaswa na pesa, because they wanted to release millions of money. Sio halaki, ni millions, ili nifanye kazi ya Mungu smoothly. Kwa Mungu hakuna smoothly, you have to pay the price. Yesu alilipa kwa gharama ya damu, na ndio maana hata kafara nyingi zindamu inamwagika, ndio watu wengi wengine wakuwe tajiri. Lakini kuna utajiri wa sawa ambao hautakukosesha kuingia mbinguni. Ule utajiri ambao Yesu alitofautisha akasema ni rahisi sana ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko mtu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndio huo utajiri Yesu aliona wakati huo. So afadhali utajiri wa moyoni kuliko utajiri wa mali na ukose kuona ufalme wa Mungu. Afadhali uishi na mtoto mmoja kuliko kuwa na watoto 10, na katika hao 10 60% ni waizi, roho ya kitovu, kwa sababu angolo yao alikuwa mwizi mpaka ameandikiwa karatasi ya kuwa ako wanted, yani anatakikana, is a hardcore criminal. So hiyo damu ya kitovu imekuja kwa kila generation ikizaliwa katika watoto wa brother zake na wake, lazima kutokee kati yao waizi, kwa sababu ni kitovu. Afadhali uwe na mtoto mmoja na mtoto huyo asikukoseshe kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema watoto ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. That's why in the book of Proverbs 10:22 inasema the blessings of the Lord makes one rich and adds no sorrow to it. So watoto wako wanafaa kuwa baraka. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Kwa hivyo kitu chochote unachokifanya kikitoka nje ya Mungu, hiyo sio baraka. Kikiwa kiko katika atmosphere na environment ya Mungu, hicho kitu baraka yake haitakuwa na uzito. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuolewa kwa mapema mara nyingine ndio huleta uhasama. Ndoa expensive, you spend like half a million, 1 million, 2 million kwa harusi. Ndoa inalipwa 1 million. That is fame. Hakuna baraka za Mungu hapo. Chenye mnatafuta ni mujulikane katika mitandao. Harusi yenu iwe ni harusi ya mwezi wa Januari, itolewe katika Citizen ionekane, the best wedding of the month. Ila ndani ndani moyo wako si ajabu unalia machozi. Sisi tunaona kwa damu ya nyama, macho ya damu na nyama, tunaona fame, tunaona sifa, lakini ndani ya moyo wako unalia. Mkitoka hapo mnaanza kusurvive na chai ya rangi na nusu mkate. Umetoa mtoto wa watu kwa wenyewe, alikuwa kuna bata, kuna Blue Band pia, kuna kila aina ya vitu vile, tuseme Kiswahili kisafi, kinachafua mkate. Yaani unapaka kila kitu mpaka huo mkate unafikiri umechafuliwa, lakini umepambwa. Unamtoa mtoto wa wenyewe hapo. Harusi ilikuwa ya kupamba sana, mpaka wenye kusema tunayo au hatuna wanachanganyikiwa, hii kwa kizungu inasemwaje? Kwa sababu imetoka kwa Uswahili imeingia kwa Uzungu. So unakuta kwamba mtoto wa mwenyewe ametolewa kwa hayo, amekuja kuingizwa kwa chai rangi. Chai rangi ni nzuri, lakini usilazimishwe kunywa chai rangi.
Kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6 ndio unaanza kupata leo kuna maziwa, unaruka tena wiki ingine maziwa, na wewe ulizoea mkunywa maziwa hata bila chai. Sasa hapo hakuna baraka. Alafu wanafuata maagizo mengine, ushauri waliopewa na nyanya yao na shangazi yao mwingine akawaambia hivi, mnaenda kuanza maisha. Kwa hivyo yule ametoka kwa utajiri, huyo hakuwa tajiri, wamekuja wameshikana. So unakuta bibi ndiye ako na say kwa sababu wallet yake iko sawa, lakini wewe ndio unamlazimisha wanyura, ili wewe mwanaume usionekane kwamba huna uwezo. Ndio unasikianga wengine wanakufa kijeshi, na wewe mwenyewe si mwanajeshi, lakini unakufa kijeshi. Si umwachie mwanajeshi akufe kijeshi, na wewe ambaye si mwanajeshi ukufe kimwanaume. Ni maombi yangu hakuna kijana hapa atakufa kijeshi au kimwanaume kwa sababu ya kuangukia katika mitego ya dunia. Au mwanadada yoyote hapa anayetaka kuolewa, usije ukaangukia katika mitego ya dunia, ukitafuta sifa, ukitafuta yaani kujulikana katika TikTok. TikTok nonsense, too much talking katika TikTok. Au kila unaongea unawekewa tiki, inamaanisha hivyo, kila unaongea unawekewa tiki, ndio inaitwa TikTok. Wasomi simseme wale mnasoma hiyo kitu. Eh? TikTok. Kwa hivyo chochote unachoongea kimekuwa tiki, sio tiki ile ya kupe ya ng'ombe. Chochote ulichoongea kimewekwa tiki. Iwe ni matusi imewekwa tiki, iwe ni masengenyo imewekwa tiki, iwe ni ushoga imewekwa tiki. TikTok niliingia one week nikaangalia chenye kiko hapo, nikafunga hiyo account na nikatoka mbio na nikasema to hell. Wengine unitumia hiyo kitu kwa TikTok na watumia message, naambia mimi siko na account ya TikTok. So nikiambia mchungaji hivyo anashangaa, huyu hayuko huko kivipi, ama yeye bado ako katika unlock. Sawa, wacha nikae kwa unlock yangu na ni unlock other blessings ambazo zimefungiwa huko kwa unlock. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mjue huyu Mungu na umtumikie na umpende. Mambo mengi unaona yanaendelea katika hii dunia ni kwa sababu watu wamemsahau Mungu wao. Ni kwa sababu watu wamechukua ukweli ndio wameufanya kuwa uongo, na uongo ndio umefanywa kuwa ukweli. Na hiyo ndio dunia kuingia kanisani. Unafanya vitu uwapendeze washirika wasikuache. Unafanya vitu uwapendeze wale walio hapo. Kwa hivyo instead umpendeze Mungu, unampendeza mwanadamu. So imefikia ile kiwango cha badala umuogope Mungu unamwogopa mwanadamu. Badala umheshimu mwanadamu unamheshimu Mungu. So imekuwa vice versa. Mwanadamu ni wa kuheshimiwa, mwanadamu si wa kuogopewa, na Mungu ni wa kuogopewa. Mungu si wa kuheshimiwa, ni wa kuogopewa, ila heshimu watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu wa 2025 Mungu atabariki chakula chako na maji yako, lakini lazima umtumikie. Lazima umtumikie. Unataka afya nzuri, mtumikie Mungu. Unataka Mungu akuonekanie kwa mambo yako, mtumikie Mungu. Yaani kuwa karibu na wewe. Uache maisha ambayo hayaeleweki. Ishi maisha yanayoeleweka. Maisha yanayoeleweka ni maisha ambayo yanaongozwa na hii Biblia. Hii ikuwe katiba yako ya kila siku. Maandiko haya uyasome kila siku. Hivi tuko mwezi wa Januari, Hizo siku zimepita kufikia siku ya leo ama kesho. Hakikisha katika hizo siku umesoma chapters ambazo kila siku, hata kama utaamua utasoma chapter moja, ukave hizo siku na uendelee hivyo mwaka huu wote. Hiyo ni kanuni ya kwamba ya kurelate na Mungu wako, kwa sababu unaposoma haya maandiko, you are reading the wisdom of God. Unazidi kuufahamu ufahamu wa Mungu, kuufahamu ufahamu wa Mungu kupitia kusoma maandiko haya. Ikiwa kazi yako imekuwa ni kusomewa, utasomewa mpaka uanze kusomewa makosa yako na watu. Itoke kwa kusomewa maandiko mpaka uanze kusomewa ile Waswahili wanasema, wacha kumsomea mwenzako. Kusomewa ni kama tafsiri nyingine kuonewa. Wacha kuonea mwenzako. Kila siku akiingia ni kumsomea, kila siku akija ni matusi, kila siku akija unamuuliza umechelewa wapi. Wacha kumsomea mwenzako. Utasomewa hii mpaka utoke kwa hii ya kawaida sasa Biblia, uingie kwa kusomewa kwa dunia, na ukiingia hapo umeanza kupotea. Nafikiri mnaelewa Kiswahili. Mimi si Mswahili, lakini mnaelewa Kiswahili. Mungu amenipa neema ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usitarajie Mungu akubariki na wewe umtumikie. Huwezi kwenda kudai mshahara mwisho wa mwezi kwa kampuni ambayo hujawahi kanyanga. Otherwise utaitiwa security na kutoka hapo upelekwe hospitali ukachunguzwa akili. Hivyo ndivyo hata Biblia ilivyo. Hivyo ndivyo uhusiano wako na Mungu. Usifikiri Mungu atakubariki ikiwa wewe hauko karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wako kwa ile dunia ingine wanamtumikia huyo mkubwa wao vizuri, wanamtumikia Lucifer vizuri. Hata pembe zikienda mpaka ziwe zinadunga kule, bado watapiga magoti, hawataogopa. Kwa nini? Wanamwelewa hicho kiumbe, wanakielewa na wanakitumikia vizuri. Wewe huku unacheza, hey, si utapepetwa kama ngano? Maana Yesu aliwaambia Petro, aliwaambia na Yohana, shetani anawatafuta awapepete kama ngano. Hiyo haijaisha mpaka leo tunatafutwa tupepetwe kama ngano. Sasa kuepukana na mambo hayo ni kuishi maisha matakatifu, na ukiishi maisha matakatifu, ngojea majaribu. Sikwambia ati kuna starehe. Kama kuna preacher alikwambianga kwa wokovu kuna starehe, mtumie message umuulize hizo starehe ulisema ziko wapi? Tangu niokoke sijawahi ziona. Ukiishi maisha matakatifu, ngojea majaribu. Kwa nini? Hauwezi kupandishwa cheo kama hujafanyiwa mtihani. Saa hii waimbaji wengi wako kuzimu, wameenda kuzimu na wamekamatwa kupitia mazawadi. Ati mwaka huu wewe ndio umechaguliwa kuwa mshindi. Hiyo zawadi inatoka wapi? Inatoka kwa baba wa sifa. Baba wa sifa ni nani? Ni Lucifer aliyekuwa anasimamia uimbaji juu. So unakuja unaingizwa kwa hiyo maagano yao kupitia kwa hiyo zawadi. Kwa hivyo zawadi nyingi zimeruti watu kuwa kuingia kuzimu. Wanatumika, wanaimba nyimbo za Mungu, lakini ndani yao wanamtukuza Lucifer. Unaona, all of a sudden mwimbaji alikuwa hapa hivi, all of a sudden ameingia sasa katika kimataifa, ameingia kwa YouTube mpaka ameearn, ako na followers karibu 3,000, 4,000, 5,000, ameanza kuearn 300,000 every month. Wameinuliwa ni nani? Ni hao, kwa sababu mbinu zote za kuwainua wanajua. Yaani mnasema fulani ameinuka, amebarikiwa. Chunga sana. Afadhali ukae na wimbo wako mmoja unaimba ukirudia kila Jumapili, lakini unajua unamwimbia nani. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali uimbe na uambie, sikizeni maneno, msisikize sauti.
kuliko kuiga wimbo wa mtu fulani na kumbe mwisho wake ni kuzimu. Mwambie jirani yako, kaa chonjo. Na hapa Mombasa kuna mahali kunaitwa Kachonjo, kwa hivyo kaa chonjo. Kaa chonjo iko Makande, huko katikati ya Chuda na Makande kuna mahali kunaitwa Gorofani, kuna mahali panaitwa Kaa Chonjo. Na wewe kaa chonjo na umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameleta mvua baraka, ni ishara ya baraka ya kwamba mwaka huu na Jumapili hii ni baraka za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unataka Mungu akulipe mshahara wa kila siku, onekana kwa ofisi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unataka mshahara wa wiki nzima, onekana hiyo wiki kwa kazi ya Mungu. Wasiliana naye, omba, mtafute Mungu. Njoo kwa hii nyumba, omba, piga magoti, mtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute pesa huko sana nje, halafu zinapotelea njiani, kwa sababu kwanza hukumuhusisha Mungu. Nilikuwa nasema ya kwamba nashukuru nikiwa hapa ninaomba, wapendwa walipokuwa wakiongoza maombi, Mungu akaniambia mtu akija hapa umuombee na ana shida ya finance, kitu cha kwanza cha kumuuliza, muulize alitoa tithe mwaka gani, muulize sadaka zake upeleka wapi kwanza, kwa sababu kuomba hakutasuluhisha hiyo shida ya pesa, hakutasuluhisha. Uongo mtupu, mimi sitawadanganya. Wewe ikiwa unamtolea Mungu, hiyo ni kumtumikia Mungu. Mungu atakulindia pesa zako. Ikiwa unatoa tithe yako, Mungu atalinda pesa zako, na si lazima utoe. Hayo ni maandiko, kwa hivyo chaguo ni lako. Manake wengine husema huyo mchungaji anataka amalize nyumba yake. Nilipita nikaona ukuta uko nusu, sasa anatusukuma tulete tithe aende amalize. Tithe si ya kujenga nyumba, tithe ni chakula. Na yule anaoenda kujenga nyumba na tithe anakosea. Tithe ni chakula. Biblia inasema leteni zaka, fungu la 10 katika nyumba ya Mungu, mpatie makuhani ili kuwe na chakula cha kutosha, sio kuwe na maendeleo ya kutosha, ni chakula cha kutosha. Kwa hivyo kama hutoi tithe, hautoi sadaka, usije hapa nije kukuombea muujiza wa kupata pesa. Nitakuombea lakini utarudi vile vile. Huo ndio ukweli. Sawa? Utanichukia kwa kusema hiyo? Hiyo ndio ukweli. Kama hutoi tithe, hautoi sadaka, na maybe pesa unazo, lakini ukiangalia mara nyingi unahesabu, unaona kama ile change nilipata kwa bucha hii ilikuwa ni ngapi? 50. Tena ni 52, unatoa kamoja kamoja unaweka. Lakini ukiangalia gharama ya hiyo wiki, especially saa hii kama sasa huu mwezi ambao watu wameuita wa Krismasi, huo mwezi ukiangalia kile watu wamespend, chunguza, hata utakuta wengi hawakutoa tithe. Tithe ya mwezi wa Novemba hawakutoa, tithe ya Disemba hawakutoa, imeenda na uchawi wa Christmas. Maana ni uchawi. Na saa hii ndio ujue ni uchawi. Nimewaambia baraka za Mwenyezi Mungu hazina huzuni. Kwa hivyo kama Krismasi ni ya Mungu, isikupatie huzuni, isikuletee umaskini, isikufanye ukose kupeleka watoto wako shule, kwa sababu wengi saa hii wanasema sijui mtoto wangu atarudi shule vipi. Kwani haukujua ukisafiri ukienda kwenu kwa roho ya kwenda kuhesabiwa? Ni roho ya kwenda kuhesabiwa. Hiyo siku Yesu akizaliwa watu waliambiwa waende wakahesabiwe. Kwa hivyo wengi wanasafiri kutoka Mombasa wanaenda Kisumu kuhesabiwa, wanaenda bara kwao. Na kwa sababu ni amri ya mfalme, si amri ya Mungu, ni amri ya mfalme. Hata hii Krismasi ni amri ya mfalme, lakini mfalme wa giza. So mnaenda kuhesabiwa. Mkirudi hapa leo Januari, Si Januari with JA moja, ni Januari with J, I mean J triple A. Januari. Yaani Januari ambayo imejaa njaa na shida. Shida zilizaliwa wapi? Chenye utakachopanda ndicho utakachovuna. Ulipanda kwa kuspendi Krismasi kwa amri ya mfalme Sisa. Sasa umepanda, sasa unavuna. Funguke macho. Ndio maana hapa nilisema hatuna ibada ya 25th kwa sababu mimi sitambui hiyo siku. Na nikasema mwenye anataka kuondoka kanisa kwa sababu hiyo haondoke, kwa sababu mimi nitafuata maandiko. Makanisa mengine ungeenda ukute wamepamba taa disco, wameweka miti, Christmas tree imewekwa, na kuna mtu kwa hiyo kanisa anafungiwa nyumba, hana rent, lakini kuna pesa ya kununua mti ambao hata hauongezi nusu siku ya maisha yako. Na hizo taa zenyewe ni disco lights. Tangu lini disco lights zikaanza kuwa kanisani? Nimeanza hii kanisa na ninaomba Mungu ainue wahubiri hapa, ainue waimbaji hapa ambao wataenda sawasawa na haya maandiko, si mambo ya mila na itikadi za ulimwengu. Maana dunia imeingia kanisani mpaka mwezi ujao, sijui ndio tarehe 14, utaona rose flowers zikipeanwa kanisani. Ile maua ya rose flowers ni ile ya red, ile ya I love you, ndio hiyo. Sasa mtaziona tarehe 14, hiyo Sunday itakao kuwa hiyo, muangalie kwa kalenda, utaona hizo maua watu wanapewa kanisani. Na wameintroduce mpaka saa hii watu wanatembea naked, alafu anakupea maua na anakupatia kanoti unasoma. Tusipochunga dunia hii itaendelea kuwa Sodoma na Gomora. The same spirit that was operating in the days of Sodom and Gomorrah, if we are not going to cry and pray for our children, for the coming generation, mtaona mambo ambayo hamjawahi ambiwa. It is in the book of Habakkuk chapter 3 verse 5. Mtaona mambo ambayo hamjawahi ambiwa. Kwa hivyo ujumbe wa leo ambao nataka utuongoze mwaka huu ni hiyo Exodus chapter 23 verses 25 na 26, ya kwamba afya yako na kuendelea kwako kutatokana na kumtumikia Mungu wako. Afya yako na kuendelea kwako na kupanuka kwako kutatokana na baraka za Mungu. Maana atabariki maji, atabariki mkate, na kwa njia hiyo afya yako itaimarika. Na afya yako ikiimarika, magonjwa hayatakupata, maana anasema atayatoa magonjwa yote. Na anaendelea na kusema atakuongezea miaka. So he will prolong your life. He will prolong your years. Na si miaka ya huzuni, iwe ni miaka ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna jaribio litakuja, hiyo jaribio likupate umejiandaa, umejihami. Utajihami hivi? Utajihami kwa kujua maandiko. Yesu alimjibu shetani kwa maandiko, kwa sababu shetani alikuja kwa maandiko. So adui anakujanga na kile ambacho unajua, ndio atumie hiyo kama weapon na snare ya kukukamata. Kwa hivyo ni vibaya sana na ni hatari sana adui aje Awe anajua kile ambacho wewe unapaswa kuwa ulijua miaka mingi iliyopita, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza na sisi tuwarithi na yeye. Kwa hivyo he is the first born from the dead. Na kwa hivyo wewe ni ndugu yake Yesu. Na Biblia inasema kwa jina lake chochote tutakachoomba tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwaka huu nawatakia afya nzuri, na Mungu akuongezee miaka, na Mungu abariki kila kitu, chakula chako kila akibariki, maji yako ukikunywa aibariki, kwa sababu vitu vingi, hata magonjwa mengi nimewaambia, hata vitu vingi vya kichawi inatumia nini? Ni chakula. Chakula ndio kinatumika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Mungu anaweza kusema atakubarikia maji na atakubarikia mkate, kazi yako ni kuomba na kumwambia Mungu, timiza haya maandiko ambayo ulisema yatimie katika maisha yangu. Amen. Bwana awabariki. Naomba tusimame.